One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV, mtangazaji wako ni Fido Mafungo, mwanaume asiyekuwa na michupuko, chuma cha reli. Nyuma ya kamera niko na GGKG Professional. Bila kusahau kabisa pembeni zangu hapa niko na mashabiki wa timu mbili pinzani ikiwemo Sedetu dhidi ya Alliance de Force. Na kama ni the first time kuzungukia page yetu ya One Day Yes TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini ili kwanza kupata page zetu. Bana vipi?
Safi brother.
Mambo ni bien.
Mambo ni bien bien.
Yanaenda.
Yanaenda sana.
Timu gani vile?
CD3.
Sedetu.
Yeah.
Unaitwa nani?
Jildi boy.
Childi Boy.
Yeah.
Ina maana gani hilo jina?
Ah, jina tu brother, unajua vijana tena.
Ujana. Bana ngoja kwanza nimrudie kaka naye hapa. Bana vipi?
Hapo.
Mambo ni je?
Hapo kabisa bro.
Unaitwa nani vipi?
Naitwa Chidi Benz.
Mshabiki wa timu gani?
Alliance de Force.
Alliance de Force. Hivi ukisema Chizi Benzi unamaanisha nini?
Chidi Benz. Chidi Benz, majina ya Usta Brothers.
Chidi Benzi.
Unajua dunia inaenda na Usta Brothers. Unafahamu.
Bana unazungumziaje vipi kuhusu swala la mpira wa siku ya leo?
Mpira siku leo. Mpira ni ngumu, mimi sijatoa matokeo lakini mpira ni mgumu. Nilitoa matokeo Alliance tafunga baada ya kipindi cha kwanza lakini mpira ni mgumu brother.
Mpira ni mgumu.
Ni mgumu sana kabisa.
Bana mshabiki wa Alliance anasema kwamba mpira ni mgumu wa leo. Sijui upande wako wewe Sedetu unasemaje kuhusu mchezo wa leo?
Ah, kwa upande wake mpira ni mgumu, lakini kwa upande wangu mpira mbona kawaida sana brother. Kawaida sana. Mpira tena ni mwepesi. Tunachosubiri hapa ni matokeo tu.
Unaposema mwepesi unamaanisha nini?
Yaani ni mpira wa kawaida, sio mgumu kwa upande wetu sisi.
Sio mgumu.
Sio mgumu.
Alafu mbona tukiangalia hapa ndo mmetoka tu kipindi cha kwanza hapa dakika 15 zilizopita na mpaka sasa bado hamjafanikisha kabisa.
Ah, unajua kwenye swala la kufanikisha kwenye kipindi cha kwanza kimepita, lakini natumai kwenye hichi kipindi cha pili brother, lazima tuue.
Lazima muue.
Lazima tuue.
Bana mshabiki wa Alliance umemsikia Sedetu anavyosema? Anasema kwamba mpira kwake ni mwepesi na kipindi cha kwanza ndio ametoka sare na nyinyi, lakini kipindi cha pili lazima wawakili. Sijui kiupande wako hilo swala unalichukuliaje?
Mimi sina make brother, mimi kwa ufupi siwezi weka ubishi na Said kwa sababu hao ni watoto sana kwetu. Ni lazima, sio haja, ni lazima tutawafunga. Hata wagumu aje ni lazima tutawafunga, bado ni watoto hao. Mimi nakushindana nao. Mimi kila siku nafika finali kila siku. Na tena nakutana na DF finali. Hao ni watoto, lazima tuangushe hapa. Tena sio moja ama sio mawili, matatu. Ni lazima kabisa leo.
Bana vipi labda ukifanikisha kuweza kutoboa hapa ukikutana na diwani, uhakika upo kweli wa kuchukua kombe?
Wakika huko brother. Wakika upo sampulsa kabisa. Wanasema sampulsa wa Kongo. Wakika upo 100 kwa 100.
Sampulsa 100 kwa 100.
Ndio hiyo.
100%.
100% kabisa.
Aise. Bana umemsikia mshabiki wa Alliance anavyosema?
Mnamsikia?
Anasema kwamba uhakika wa kufunga leo anao. Vile vile pia anasema final ya msimu huu ama ya ligi hii ni yeye na Diwani. Na kombe anachukua uhakika kwake. Afanye tena upuuzi kabisa. Uhakika 100 kwa 100 anachukua. Hiyo inaitwa sampulsa. Sijui kiupande wako ili swala unanichukuliaje yani?
Aha. Yeye amesema kwamba kila siku anafika fainali, lakini anashindwa kuelewa kwamba na leo ni siku.
Yeah.
Sasa kama anasema kwamba kila siku yeye anafika fainali, na mimi namwambia leo ni siku. Tena leo ni siku yetu, sio siku yao.
Yeah.
Yes, ana mazoea kujigamba sijui kila siku sijui nini. Lakini leo brother, leo lazima ushindi. Leo ni bao. Bao. Brother, bao.
Inaitwa bao.
Leo hatoki mtu. Wao si ndio wanajiita sijui Alliance de Force sijui nini. Sisi ndo CD3.
CD2.
Bao.
CD2. Hivi jina leo la kujitapa lingine la tishio Ghetto Boys.
CD Ghetto Boys. Ghetto Boys. Unawajua?
Hamna.
Unawajua hao wauni?
Hamna, siwajui.
Ghetto Boys.
Ghetto Boys. Bana unamsikia mshabiki wa CD2 amesema kwamba nyinyi huwa mnasema kwamba kila siku mnafika finale. Hata leo pia ni siku, na siku ya leo atakwenda kuonyesha unyambumbu. Vile vile pia amesema kwamba bao ndo bao. Yaani kwamba watawajaza muda ni muda ni muda. Sijui wewe unachukuliaje ama unazungumziaje wewe?
Brother anasema timu gani? Anasema Alliance de Force brother. Hivi kwani wewe unajua Alliance brother?
Yeah.
Alliance inaendelea brother. Inaendelea kushinda hata Barcelona ya Marekani brother. Alliance inaendelea kushinda Barcelona.
Wasema kwamba
Wachumba hao brother. Wachumba Alliance de Force wachumba bro.
ni wachumba.
Wachumba hapa watoboi.
Bwana umemsikia?
Tunaendelea kushinda hata Barcelona brother. Sisi tunashinda Barcelona.
Mnashinda Barcelona.
Barcelona tunaishinda.
Kama wao Barcelona brother. Kama wao Barcelona, waambie sisi ndo Inter Madrid.
Inter Madrid.
Wanatujua.
Wanajua sana.
Wanatujua.
Wazee watatu.
Wao wanasema Barcelona, sisi Inter Madrid. Kwa hapa CD3 Inter Madrid tumeua bro.
Inter Madrid. Yaani hapa mnaua kabisa.
Tunaua brother, atoki mtu.
Mnampiga mtu ndani na nje.
Finale ni sisi na D1. Alafu nasikia fununu ya mashabiki wanasema oh, sijui finale ya CD3 na D1 itakuwa ni ndogo sana.
Yaani itakuwa haina shosho.
Wanasema bora itakuwa ina shosho. Wao wanasema bora finale ya Alliance sijui na D1 bro. CD3. Kama wanatuzoea.
Unasema kwamba ni wachumba.
Wachumba hao brother, wachumba kabisa.
Eh bana.
Kwa Mkapa hatoki mtu brother, kwa Mkapa hakutoki mtu kabisa.
Hapa toki mtu kwa Mkapa. Hii inaitwa nani ele tu kwa Mkapa. Kwa Baba Juma Mkapa.
Brother, hakutoki mtu kabisa. Si ni Barcelona.
Barcelona.
Si ni Barcelona kabisa.
Hapa mnamtwanga
Brother, mpaka tunampiga sio matatu brother, nageuza ni manne.
manne.
Kwa sababu ana mdomo sana, tunageuza ni manne.
Vipi labda maana naona hapa ndio mmeshatoka kwanza kipindi cha kwanza kile zile dakika 15 za mapumziko tayari mmeweza kuzimaliza. Alafu bado hatujaona mafanikio yote yale. Alliance. Ili swali limekaje kaje?
Mafanikio ipo brother. Mafanikio ipo kabisa. Mafanikio ipo sana kabisa kwa sababu mpira brother, mpira ni kitu kenye kinazunguka kwa sababu unaweza tegemea kwa muda huu hapa unasema dakika 2 niwe nishafunga mpira, lakini hapana, haiwezi kawezekana hiyo bro. Lakini mpira inageuka brother. Lakini nitakwambia Alliance de Force ni lazima tutawafunga watoto. Wao ni watoto, sio si ni wa kushindana na watoto. Sisi tunapiga bilombe, tunapiga afu hao watoto ni nani? Si ni mavi tu brother. Tunawapiga ni mavi.
Ni nini?
Ni mavi. Mimi na watusi ni watoto wadogo hawa brother.
Bana, unaamini nini hasa katika mchezo wa leo? Labda pengine ni wachezaji ndio wamewafelisha au labda ni mchezo tu umekuwa mgumu?
Mimi nasema mchezo mgumu kabisa bro.
Mchezo ni mgumu.
Ni mgumu sana.
Bana, tukurudie na wewe hapa. Unaamini nini hasa kinachoweza kufanya mpaka mda mjafunga Alliance ama mjatoboa kupitia timu ya Alliance nini kama Said Trua?
Unajua wakubwa siku zote ni wakubwa. Kwa hiyo sisi kama wakubwa kuna muda kile kipindi cha kwanza ulikuwa ni muda wa watoto. Kwa hiyo hichi kipindi cha pili ni muda sasa sisi wakubwa kuonesha kwamba wakubwa siku zote ni wakubwa. Ndio maana nimekuambia brother, subiri usikie bao. Ukisikia bao mchezo umekuwa.
Ndio ile neno ambalo linasema kwamba watoto asubuhi wakubwa jioni.
Ndio hiyo brother, wao watulie tuwaoneshe kazi. Ni bao.
Bao. Labda ili swali linahusu wote wawili, itakuwaje pengine labda mkifika hatua ya mikwaju?
Hatua ya mikwaju.
Yeah.
Hata tufike hatua ya nini brother? Lazima. Hata kama ni hatua ya mikwaju brother, sisi tunachukua.
Bana.
Tunaua.
Bana, umemsikia mtu wa Said tu anasema kwamba yani wao amwastue, hata ikisemekana wamefika hatua ya mikwaju lazima wawakili tu. Sijui hili swala wanalizungumziaje na itakuwaje labda nyinyi Alliance de Force mkifika hatua ya mikwaju?
Brother. Kwa huo mshabiki wa City tu haogopi brother. Haoni kikosi chetu kwanza. Ni kuona kwanza kikosi kwanza. Brother. Sisi kwanza tuna mchezaji hawafikia Dona, hawafikii hao. Sisi wote mzima hawafikii Dona. Sisi wote mzima hawafikii Dona.
Donando nani?
Dona ndo nani? Ule namba 8 brother.
Namba 8.
Namba 8 kabisa. Namba 8 Dona.
Mnamkubali sana.
Tunamkubali sana. Hata anamkubali mshabiki wa City anamkubali brother.
Bana.
Mimi ni mkubali yule. Unamsikia huyu brother? Mimi ni mkubali yule. Hivi anatusikia au anamjua mchezaji anaitwa Dybala, anavaa 11 mgongoni, anamjua brother?
Dibale.
Dybala anamjua.
Dibale anavaa namba 11.
11 mgongoni anamjua.
Anacheza 11 hiyo.
11 anamjua. Muulize kama anamjua.
Bana, anakuuliza kama unamjua Dibale.
Dybala wapi mjukuu brother? Ni mavi huyo, atoke pale kwanza, ni mshamba babu. Ni mshamba. Dybala ni mshamba kabisa. Hajawahi kutembea hata wapi, hata miguu wenyewe. Kwa hiyo funza, tuseme funza hiki kipindi ni kizuri sana. Anafunza Dybala ni mchezaji.
Ana nini?
Anafunza brother.
Anafunza.
Anafunza.
Bana, umemsikia?
Hizo ni dharau brother. Hizo ni dharau. Watoto wapigie ngoma ya Zuchu wakacheze. Wapigie ngoma ya Zuchu wakacheze.
Wakina nani sasa?
Wakina Alliance wapigie ngoma ya Zuchu wakacheze.
Wapigie ngoma Zuchu.
Wakacheze.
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 Bana, umemsikia mshabiki wa Said yetu kwamba mkapigiwe ngoma ya Zuchu ili mcheze.
Kwani yeye mwenyewe haogopi brother, haogopi anacheza na timu gani? Anacheza na Alliance brother, haogopi. Ni Barcelona hii, ukishasikia Barcelona ndio hii hapa, Barcelona ya Ulaya. Ndio hii hapa Alliance. Yeye haogopi. Haogopi.
Na amesema kwamba wao ndo, mmesema vipi nini?
Inter Madrid.
Inter Madrid.
Inter Madrid.
Wao wamemsikia. Amesema yeye ndo Inter Madrid, yani anakupiga nje na ndani. You know?
Brother, sisi tunampiga brother, sio uongo, sisi tunampiga.
Bana, ikiwa labda umetoboa hapo kama Said Trua na umekutana na D1 final, una uhakika wa kumpiga D1 kweli kimchezo, yani kumfunga zile dakika 90 za mchezoni?
Aha, D1 brother. Yaani nampiga kimchezo. Kimchezo brother.
Kweli?
Napiga kimchezo.
Umeshuhudia mchezo wa D1 jana?
Mchezo wa D1 brother. Mchezo gani ule brother? Wenyewe walipona pona tu pale, walipata bahati brother. Lakini
Hivi Kiwani anaugulia maumivu?
hata kama unaugulia maumivu lakini D1 anamjua Q1. Anamjua.
Bana, umemsikia mshabiki wa Said tu hapa. Nikurudie na wewe. Swali langu ni hili hapa.
Hivi ikiwa labda umemfunga CD3 hapa na umekutana na D1 final, una uhakika wa kumfunga kimchezo kweli au zile 90?
Uhakika upo 100% brother. Nasema tena Kifaransa 100% kwa sababu ndio nimezoea.
Sampulsa.
100% uhakika upo kabisa.
100 kwa 100.
100 kwa 100 uhakika upo.
Yeah, 100%.
100% kabisa bro.
Wewe unamfunga D1 kweli?
Namfunga kila siku kama
Ila umeona mchezo wa D1 jana?
jana. Nimeona mchezo wa kawaida tu bro.
Na kawaida.
Wa kawaida.
Hivi labda tukikompea wachezaji wenu na wachezaji wa D1, wapi ni bora sana?
Brother. Hata mtoto mdogo anaweza kucheka brother, kushinda. Kwa wachezaji wa D1 wa Alliance anaweza kucheka kwa sababu ni kitu kenye kiendani kabisa brother. Sisi achana sisi brother. Sisi tunatoa wachezaji Ulaya brother, tunaweka humu kambini.
Kweli eh?
Kiburi ya hela brother.
Eh bana, umewasikia watu wa Alliance de Force. Eh bana, neno moja basi kwa mashabiki wa CD3 wote.
Neno moja kwa mashabiki wa CD3, mashabiki wa CD3 watulie, wasio na papara, ushindi ni lazima leo. Ushindi ni lazima.
Kweli eh?
Kweli brother.
Sasa inakuwaje huko ni mshabiki wa CD3 umevaa nguo nyeusi wakati tunajua alama ya nguo nyeusi ikiwa na vitu vyeupe vyeupe ni ishara ya Alliance de Force Eagle.
Brother, unajua maana nguo nyeusi ni kuomboleza.
Niko?
Kuomboleza.
Kwa umevaa hiyo ili
Tunakwenda kuwaomboleza watu wa Alliance de Force brother.
unakwenda kuomboleza.
Kuwaomboleza.
Da, aise, umetisha sana. Eh bwana, mtu wa Alliance. Eh bwana. Umemsikia mtu wa CD tu ambaye kwamba anaenda kuomboleza. Amevaa nguo nyeusi, aliyakuwa ni ishara ya bendera zenu za Alliance de Force. Rangi nyeupe na nyeusi. Alafu kwamba anasema anakwenda kuomboleza.
Hiyo unaona hiyo jezi hiyo. Kwa hao ni watoto wetu kwa sababu sisi ndo tumewakuza au sisi mpaka wamepanda daraja la kwanza kwa sababu sisi ndo tumewagea hiyo jezi kwa sababu hakuwa na jezi, sisi tumewagea mchukue jezi mcheze na sisi ili tunawapandisha maana wawe na brand kabisa waonekane kwenye watu. Sisi ndo tunawapandisha, sisi ndo tuliwapashia, tuliwagea mema jezi na kila kitu bro.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Alliance de Force.
Neno moja. Mimi nasema ushindi lazima kabisa bro. Ndio kinaweza ongea kwa ufupi, ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima bro.
Vipi labda slogan yenu waga mnaongea vipi? Ya Alliance, slogan.
Slogan.
Yeah.
Slogan ya Alliance tunaongeaga tu the force tu brother.
The Force.
The force.
Eh bana, neno moja kwa mashabiki wanaweza kutazama kupitia One Day Yes TV.
Neno moja. Neno nitaongea kwa sababu kwa ufupi nitaongea mimi Alliance tutafika finale na tutafika vizuri kwa sababu ushindi ni lazima bro.
Basi tumlie mtu wa CD tu. Eh bana, neno moja kwa mashabiki wanaweza kutazama kupitia One Day Yes TV.
Neno langu tu ni kwamba waendelee kufuatilia TV yetu, maana ni TV pendwa na inaendelea kutupatia taarifa nyingi nyingi. Kwa waendelee kuifuatilia na kuifollow. Asante.
Asante sana ndugu mpenzi kuweza kuwekeza muda wako kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi na tumefika muda wa kuweza kutamatisha kipindi chetu. This is One Day Yes TV. Ulikuwa nami Fido Mafungo mwanaume asiyekuwa na michepuko chuma cha lele gusa unate. Nilikuwa na moja kati ya mashabiki wa Alliance de Force bila kuachilia mbali wapinzani wao waitwa kwa majina ya CD3 Sport. Na vile vile pia nyuma kamera niko na Director G kama G Professional. Au usisahau kusubscribe, kulike na comment kama first time kuzungukia page zetu. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi